Siku moja bana, kuna hoteli walikataa kumhudumia mteja kwa sababu ya muonekano wake, wakahisi ni maskini sana. Kumbe walichokiwaza ni tofauti na vile ilivyo. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Leo wacha tutizame kisa hiki, utapata funzo kubwa sana katika maisha yako. Ni siku moja bana, kuna hoteli moja ambayo ilikuwa ni kubwa ya kifahari sana, hoteli ambayo inapendwa sana tena sana. Hii hoteli walikuwepo wahudumu wa kiume ambao walikuwa ni mashuhuri, wanahudumia vizuri tena vizuri sana. Sasa katika mahoteli siku zote wao wanategemea wamhudumie mteja vizuri ili kesho awe mteja wao tena. Lakini licha ya hivyo wanategemea wamhudumie vizuri ili angalau aweze kuwapa kitu chochote kile. Wazungu wao wanaita tip, yani ni ile shukurani baada ya mtu kumfanyia wema, anakupongeza na kuambia chukua chochote hichi kitakusaidia. Sasa hiyo siku mmiliki wa ile hotel alienda kuongea na wafanyakazi wake, akawaambia kwamba jamani, leo kuna ugeni unakuja hapa. Nimefanya kazi kwa muda mrefu sana katika hii hotel. Hoteli imekuwa ni kubwa sana, sasa anahitaji kuiuza, na mtu ambaye atainunua hii hotel anahitaji wafanyakazi waliopo hapa, hahitaji wafanyakazi wapya. Kwa hiyo ninachowaomba mjitahidi sana. Kuna meza hapo nje watakuwepo, jitahidi mwahudumie kiuweredi sana, kwa sababu hiyo ndo interview yenu. Mkifanya vizuri, kuna mmoja wenu atakuwa kiongozi, kuna mmoja wenu atakuwa ni msaidizi. Kwa hiyo jitahidini sana, kwa sababu pia wana pesa, watawapeni hela nzuri kama shukurani. Jamaa kusikia hivyo wakaona sasa hapa si ndio unyama huu? Basi wakafurahi sana. Mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi akamwambia mwenzake kwamba leo basi mimi nitaenda kuwahudumia wale, mimi nitasimama na meza moja tu, nitahakikisha wanaridhika na wanafurahia huduma zetu. Sawa, kwa sababu tayari walishaambiwa nini ambacho kinaendelea. Basi jamaa akajua moja kwa moja, ngoja nikatizame nione ni watu gani ambao wana muonekano kidogo, hao ndo watakuwa wamekuja kununua hii hotel. Akafika pale sehemu ya kulia chakula, akakuta kuna wateja wamekaa, waheshimiwa, wamenyonga suti haswa. Akajua moja kwa moja hawa ndio wale ambao madam wametuambia kwamba wanakuja kununua hii hotel. Kwa hiyo nikiwahudumia vizuri, nina imani mimi watanifanya kuwa mkuu wa hii hotel, yani manager. Kweli jamaa akaenda kwenye lile jopo la watu waliokaa katika meza ile, akaanza kuzungumza nao. Jamani, karibuni sana, mimi naitwa fulani bini fulani, naombeni niwahudumie. Kiukweli jamaa walikuwa ni wacheshi sana tena sana. Huyu mhudumu akawapa menu watizame ili wachague chakula. Jamaa tayari kwa sababu walishajengeka kwamba hawa ni mabosi na ndo wanakuja kununua ile hotel, basi kuna mhudumu mwingine alikuwa anapita na waini, akaichukua ile waini akasema, kabla hamjaagiza basi chukueni hii waini, endeleeni kunywa. Kiukweli ile waini ilikuwa ni ya gharama sana. Sasa jamaa alikuwa anafanya hayo yote kwa lengo la kutafuta sifa tu, akiamini kwamba hawa watanipa uongozi mimi. Kweli bana, jamaa wakachukua ile waini na wakaanza kunywa. Baadaye wakaagiza vyakula, wakiwa wanategemea vyakula vitafika, watakula na hao waondoke zao. Jamaa kwa akili yake moja kwa moja akawa anawaza hawa ndio wanakuja kununua ile hotel. Wakati huo pembeni kulikuwa kuna wateja wawili ambao ni mtu na mpenzi wake, na akaingia kijana mmoja ambaye ana rangi ya weusi, ambaye hata muonekano wake sio wa kibosi. Jamaa akarefuse kwenda kuwahudumia wale, akamfuata yule mhudumu mwingine akasema, naomba kamhudumie yule jamaa mweusi ambaye hana muonekano, wafuate na wale kule wawili wamekaa, mtu na mpenzi wake sijui, hawana cha kuagiza, nenda kuwahudumie. Mimi nitasimama na meza moja tu ya hawa mabosi, hao wengine nahisi wanaagiza vyakula simple, mkate, maji, soda, ndo vyakula ambavyo wataagiza, hawana pesa, hata muonekano wao unasadifu. Yule mfanyakazi mwingine akamwambia, sawa kwa ambacho unakizungumza, lakini usimjaji mtu kwa muonekano wake, usijaji kitabu kwa kava lake la nje, fungua ndani, tizama nini kilichomo. Kweli bana, yule kijana mwingine akaenda kumsikiliza yule mtu na mpenzi wake, wakaagiza maji na mkate, na akamfuata yule kijana mwingine ambaye ni mweusi, muonekano wake sio wa kipesa pesa. Jamaa akasema, kuna mtu namsubiri actual, lakini nahitaji niletee maji tu na mkate. Yule mhudumu akasema okay fine, unaweza ukachagua chipsi pia, ni sehemu ya huduma ya hapa ya bure. Kabla hujala chakula unaweza ukapata chipsi ama mkate bure. Jamaa akasema basi niletee mkate kwa sababu kuna mtu namsubiri, akifika hapa nitatoa oda ya chakula. Kweli bana, huyu mhudumu akaenda akawapelekea chakula wale wateja. Wakati huo wanasubiri kuona mwenzake akipewa matipu ya kutosha, mapesa ya kutosha, kutokana na ile meza anayowahudumia ni mabosi, ambao wanakuja kununua ile hotel. Sasa baada ya muda kupita kidogo, wale ambao walikuwepo katika ile meza ambao walikuwa wanadhaniwa kuwa ndo mabosi wakawa wamemaliza kula, na jamaa akawapelekea kitabu cha kulipia akiamini watalipa, ikiwezekana na yeye watampa pesa yake ya shukurani kwa sababu amewahudumia vizuri, kawapa waini bure na huduma yake anaamini ilikuwa ni safi haswa. Sasa wale walichokifanya wakalipa pesa ya huduma ambayo wametumia na tipu wakaandika sifuri, yani hatukushukuru kwa chochote kile, hatukupi chochote kile. Jamaa akashangaa sana tena sana, kaenda kuzungumza na mhudumu mwenzake kwamba hawa jamaa imekuwaje, kwamba wamekosea ama hawaelewi, mbona hapa kwenye tipu wameniandikia sifuri alafu wamelipa pesa ambayo wanadaiwa tu. Jamaa bado akawa ni mtu ambaye amekuwa confused, haamini kile ambacho kimetokea. Akaenda tena akawafuata akamwambia, nimewambia jamani, mnaweza mkalipa, na kama mna chochote ama mnahitaji kutoa shukurani mnaweza mkanipa hata mkononi tu, sio kesi. Jamaa akasema okay, tunashukuru kwa huduma yako, asante kwa kutuhudumia. Jamaa akaondoka akiwa na maaibu sana tena sana. Sasa upande wa pili, yule mwanamke na mwanaume ambaye walienda pia kula katika hiyo hotel wakawa wamemaliza kula, wakaenda kumshukuru jamaa kwa vile alivyowahudumia, wakampa dola 100. Dola 100 kibongobongo ni sawa na 200,000 na kitu huko, kama na 30 ama na 40. Jamaa akamtizama yule mwenzake akasema, wow, siwezi nikaamini hichi ambacho nakiona. Wale ambao umewadharau waliokuja kuagiza tu mkate na maji wametoa hii pesa, tena wamenipa dola 100 kama shukurani. Just imagine, hawa ni watu wa aina gani? Ndio maana nilikwambia usimjaji mtu kwa muonekano wake. Kuna watu wapo lakini mionekano yao ya kawaida sana, wanajiweza. Jamaa bado akasema, sitaki kuamini kama hawa watu wamekupa dola 100, na hawa ambao mimi nimewahudumia wanaonekana ni miyeyusho tu, hata wakinunua hii hoteli watatupelekesha sana. Wakati huo yule mteja mwingine ambaye ni mweusi, ana asili ya weusi, ikabidi aage pale kwamba aisee, mimi naondoka, mtu ambaye nilikuwa namsubiri amechelewa, kwa hiyo sitaweza kuendelea kumsubiri, lakini nitarudi baadaye. Vipi, kuna chochote naweza nikakupatia? Naweza nikakupa tip kama shukurani? Jamaa akasema hapana bosi, usijali, kama unaenda nenda, najua utarudi baadaye kwa ajili ya kuagiza chakula, utakula. Mengine hayo yote yatatokea huko labda baadaye. Kuwa huru wewe, nenda, kama atakuja baadaye itakuwa poa zaidi. Karibu sana hii hoteli yetu, kila kitu ambacho utakihitaji kitapatikana. Jamaa alipendezewa sana na huduma ya ujamaa na kweli akaondoka zake kwa mlengo kwamba ataondoka na atarudi tena baadaye. Kama saa moja likapita, akawa anarudi yule kijana mweusi, akarudi na mwanamke mwingine ambaye ana asili ya weusi pia, ambaye ni mama yake mzazi. Akawa amekuja na yule mmiliki wa hiyo hotel. Wakati huo wakafika pale, wakaanza kutambulishwa kwamba yule kijana mweusi ni mtoto wa huyu mama ambaye ana asili ya weusi, ambaye huyu pia ndiye anakuja kununua hii hotel. Jamaa akashangaa sana tena sana kwamba mtu aliyembagua kwa muonekano wake na hakutaka kumhudumia, kumbe ndiye anakuja kununua ile hotel. Basi jamaa akashikwa na aibu ya kiasi kikubwa sana. Kujitoa ile aibu, ikabidi aanze kujikosha kwamba jamani, karibuni sana, niwahudumie nini? Mkihitaji huduma nipo hapa kwa ajili ya kuwahudumia. Huyu mwenzangu leo yupo jikoni. Yule mama ambaye anakuja kununua ile hotel akasema, actual nimepewa suggestion za huyu jamaa mwingine kwamba ndiye mhudumu mzuri, na wewe ulikataa kumhudumia mtoto wangu kwa muonekano wake. Kwa hiyo na imani hapa hapakufai, hapa wewe hufai kuwa mhudumu. Hii hoteli tutainunua, na wewe ambaye umehudumia kiusawa utakuwa ndiye meneja mpya wa hoteli yetu. Jamaa akafurahi na akashukuru sana. Na upande wa pili yule jamaa mwingine ambaye alimdharau jamaa, yeye akawa ni mtu ambaye ana majuto, haamini nini ambacho kinatokea. Kiukweli funzo ambalo wote tumelipata ni kwamba mtu sawa anaweza kawa na muonekano wa kawaida sana, lakini usimdharau, mchukulie vile alivyo, mvalue. Inawezekana ana kitu ndani yake kitakusaidia. Kupitia makala hii kuna funzo kubwa sana umelipata. Niambie hapo chini katika comment kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kupitia video hii. Mimi ninaitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA.